Naam, tukisalia mahakamani mtazamaji, ni kwamba kwa mara nyingine washukiwa wakuu katika kesi ya mauaji ya mtoto Baby Pendo na waathiriwa wengine 39 wamekosa kuitikia kesi hiyo. Ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma badala yake imeomba muda wa siku 45 ili kukamilisha uchunguzi. Wakili wa familia za walioathiriwa na ghasia hizo za baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 Willis Otieno amemlaumu mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kwa kuchelewesha haki kutendeka kwa familia hizo.
At this point, I would have no comment about the submissions you have made. I would request, therefore, humbly, that you allow me to retire, go through what the able submissions that have been made by all teams, and the file again if I missed out anything. And then tomorrow in the afternoon at about 3, I think I'll be able to deliver what I think would be the directions in the matter.
This case involves Baby Pendo, a 6 months old baby who was clobbered on her head to death on her baby coat by police officers. This case is about accountability to the victims of atrocities that were committed in Kisumu, Nyalenda, Nyamasaria, Obunga, and Nyawita. And the police officers who are the command of the units that committed these atrocities, they deserve to have their date to answer in court for what their respective units did. The unfortunate thing that we must point out, some of the named suspects in this case have been promoted. They've been promoted since the atrocities took place. They are now holding senior positions in the National Police Service Commission as we speak. Number two, we must call out Renson Ingonga, the DPP. If the DPP is not interested in prosecuting this case, then he owes Kenyans an explanation as to why he does not intend for plea taking to be done in this particular case.
Naam, kusimamishwa kwa ufadhili na usaidizi kwa wagonjwa wa virusi vya HIV na utawala wa Rais Donald